Sawa, lakini mrithi wa Mayele atua da asaini miaka 2. Mashabiki wa Yanga wanadai kitu pekee ambacho kimesalia kwenye kikosi chao ni kusajiliwa kwa mshambuliaji anayejua kufunga, na hilo nalo limeisha baada ya mabosi wao kumshusha kimya kimya mshambuliaji EMANUEL MAHOP kutoka Canon Yaounde. Unavyosoma taarifa hii na ninavyokuambia ni kwamba Mahop yupo nchini kuanza maisha mapya Yanga, akija kuchukua nafasi ya mfungaji bora Fiston Kalala Mayele aliondoka zake. Lakini rekodi ya mchezaji huyo ndio iliyowashawishi mabosi wa Yanga kumaliza haraka dili hilo baada ya kufanikiwa kufunga jumla ya mabao 15 katika mechi 20 za ligi ya Cameroon. Striker huyo anakwenda kujiunga ama kufunga usajili kwa wachezaji wa kigeni ambao tayari Yanga ibakiza mtu mmoja pekee kufikisha wachezaji 12 ambao wanahitajika kikanuni. Bwana, hizo ndo taarifa ambazo zipo hapo na zikufikia namna hiyo. Bwana, hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa kama bado huja subscribe, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Instagram, Facebook ni Talent TV kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Mimi naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Langu jina Ali Swaleh, ukiniita Ali Mshana pia utakuwa hujakosea. Asante na kwaheri.